Migogoro katika familia na kutafuta ukweli. Yuri anakataa ndoa ya kulazimishwa kwa sababu ya usaliti wa Moses. Yuri anafichua kuwa anasubiri mtoto wa mpenzi wake wa kweli, El Cholo. Eva anagundua kuhusu usaliti na anakubali kwa wasiwasi. Moses anahisi kusalitiwa na anakata tamaa juu ya kutengana. Lucas anakumbana na masuala ya kisheria yanayohusiana na ubadhirifu. Miranda anashiriki uzoefu wake wa unyanyasaji na athari zake. Yuri anakuwa mtetezi wa El Cholo. Uhusiano kati ya Alicia na Sergio unazidi kuwa mgumu baada ya kutengana kwao. Juliet anamtuhumu Sergio hadharani kwa ufisadi wake. El Cholo anasamehewa mashtaka ya mauaji. Yuri, baada ya kugundua usaliti wa Moses na Greta, anakataa ndoa, akisisitiza kuwa hataki kuwa bila mapenzi na kwamba anasubiri mtoto wa mpenzi wake wa kweli, El Cholo, ambaye yuko gerezani. Ufunuo wake unasababisha mgogoro wa kifamilia huku ukihamasisha maswali kuhusu maadili ya baba yao Sergio. Wakati huo huo, Lucas anakabiliwa na tuhuma kubwa za ubadhirifu, wakati Miranda anashiriki uzoefu wake wa unyanyasaji na kutetea sheria inayolinda faragha. Hatimaye, mwingiliano kati ya Sergio na Alicia unaonyesha mapambano ya maridhiano na hamu ya kuendelea na maisha yao kila mmoja.